Wewe tambua kuna jambo ninalo linaweza kukuinua tena. Amen. Nina jambo ambalo linaweza likakusaidia, kwa sababu tulianza chini mpaka leo alau tunaweza kusema jina la Bwana libarikiwe. Tuna jambo la kukuhekimisha, tuna hekima ya kukupa uweze kwenda mbele, na ndio maana baba yenu aliponiambia njoo, huyu mimi akinitaka hata usiku wa manane naendaga. Hebu sema naendaga. Nikasema siwezi. Akanipigia simu akaniambia, hakikisha unakuja usiniangushe. Nikasema nitakuja. Sema na kwamba tulikuwa tuna ratiba, ratiba zilikuwepo, lakini kwa heshima ya huyu mzee, si mumemsikia nondo zake, nisije tena na mimi nilete kilo 100 ya mchele. Safadhali nije niepukane na hayo yote. Hebu Bwana makofi, haleluya. Maana nisipokuja, weka na hii kauli, usipofanya vyema kilo 100 za mchele zinakungoja. Baba, mimi kilo 100 sina, ninakuja. Na ni haki, na hii ndio Injili, na hii ndio haki. Haleluya! Hii ndio Injili na hii ndio haki. Nilipoondoka nyumbani, familia yangu waliwasalimia sana.
Amina.
Nilitaka nije nao, lakini nikaona bajeti pia imebana. Kawaambia subirini, tutaenda wakati mwingine. Leo nataka niweke msingi na nitafundisha kitu kinaitwa Injili ya kweli.